Kichwani mawazo, mgongoni mzigo, kuchini ndala zimenikatikia, tumboni njaa na chakula stamani, makali kama na shamba. Naenda mabarabarani kuomba misaada na vioo wananifungia. Tumboni njaa na chakula stamani, makali kama nashambulia. Roho namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Roho yangu yoyo inaniuma, roho yangu yoyo inanichoma, kisa maskini wangu, maskini wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion Harmonize amejikuta akishambuliwa vikali na mashabiki ambao walikuwa hawapendi kile ambacho alikifanya siku ya Yanga Day. Of course wanasema kwamba hauwezi ukamlazimisha mtu kukubali kile ambacho wewe unakikubali, na huo ni miongoni mwa misemo ambayo inaweza pia ikatumika kwa kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya kwenye show ya Yanga siku ya Wananchi, yaani Wananchi Day, ambapo Harmonize kwa mjibu wa kile ambacho alikuwa amekifanya na kukiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, kupitia Insta story ameandika ujumbe ambao unaeleza ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha kujaa kwa uwanja wa Mkapa, wakati baadhi ya watu wakiamini ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao waliperform vibaya zaidi kwenye tukio hilo la siku ya Wananchi. Sasa mimi baada ya kupita kwenye mitandao ya kijamii nimekutana hii story ikiwa imeandikwa na Mwijaku kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, akiwa anamlaumu ya kwamba ameweza kuharibu show ambayo ilikuwa inatakiwa kuwa bora zaidi ya pale ambapo ilikuwa inaonekana. Mwijaku anaenda mbali zaidi kwa kudai ya kwamba bora hata alichokifanya Marioo, yaani Marioo aliperform vizuri zaidi kuliko yeye, yaani kuliko Harmonize, kwa mjibu wa kile ambacho yeye alikuwa anakidai. Then akampongeza zaidi Rayvany kwa creativity ya namna ambavyo alikuwa ameingia kwenye performance ya hiyo show, huku wengine pia wakitupa madongo ya kwamba ilikuwa kuwaje Harmonize akamtaja Kajala. Je, Harmonize mbali ya kwamba yuko na Posh Queen bado anakumbuka uwepo wa Kajala kwenye maisha yake? Kukawa na maswali mengi, lakini mimi kwa sababu kazi yangu nilikuwa namsogeza mwana has_billion karibia na update ambayo nakuwa nimeipokea baada ya kuweza kukutana hii, nikalazimika pia kuisogeza karibu na wewe ili uweze kuwa sehemu ya watu pia ambao wamefanikiwa kuweza kukutana nayo.
Namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Roho yangu yo inaniuma, roho yangu yoyo inanichoma, kisa maskini wangu, maskini, maskini.
Niambie kwa njia ya comment, mwana has_billion, una lipi la kuzungumza kwa upande wako baada ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimtupia lawama Konde Boy ya kwamba ameharibu show ya Yanga Day, yaani Wananchi? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike.